Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, chini, Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio wewe.
Wewe. Hebu acha nini? Hebu acha nini?
Afande, maneno tu imekiniambia nikisema kuna mtu niachilia afande.
Ndio natuma, wacha nikutumie sasa hivi.
Wewe kwanza uko na maneno.
Ujaribu, unajua niko na kazi mingi sasa, unaona tena ukiniweka itakuwa shida kidogo.
Hapana, afande, hapana, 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 afande, hapana,
Sawa, wewe fanya.
Unajua uchungu sana wewe.
Ndio afande.
Kwanza unafaa kuongea ukiwa na pingu.
So officer, bado hajatuma.
Yeah, afande. Yeah.
Acha tuone kama anatuma.
Unaenda aje ofisa?
Nangojea hiyo pin location huyo ameniambia. Tuone kama anatuma tuende mpaka penye yako. Juu nilikuwa nimemwambia kwa kuja tukutana kwa hoteli, ni kama ameogopa.
Hapa amesema
Hapa venye nimepata statement yake na ya huyu zinakaa the same. Juu yeye amesema hapa kuna ako tu na mtu wake anakuja kuona hapa. I think ni mrembo wake vile vile huyu kijana ameniambia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ule mwenye hata hawezi elewa mahali amepelekwa, hawezi shika sura hata kama amemuona. Unaona afande? So ilikuwa kuanzia miaka 5 kurudi chini sana sana. Ndio afande. So
Na sasa mmefanya naye kwa muda gani? Sana sana wewe katangu mfanye na hiyo watoto hiyo kazi, mmekidnap watoto wangapi ukiwa sasa unamfanyia kazi?
afande, tumeshika watoto wengi sana. Kwa sababu kufikia saa hii tunaenda kumaliza miaka 3.5 afande.
Mkifanya kazi na yeye.
Tukifanya kazi na yeye. Ndio afande.
Kwa hivyo ni watoto wengi sana umeshika mkiwa na yeye.
Ndio afande. Tumeshika naye watoto wengi. Kinaweza sema ni ile tu ni ubinadamu tunaua afande, lakini ndio afande.
Sasa tukuje hivi. Ndio ifike sasa nyinyi na ndio tuwapate pale hiyo siku mmekuwa na jamaa amesimama na yeye pale mkipeana pesa. Nilikuwa nataka uniambie huyu jamaa ulikuwa unamjua aje? Na hata unamjua, ulikuwa unamjua ukimpea pesa ulikuwa mnampanga nini siku hiyo? Ndio yeye achukue pesa siku hiyo. Mlikuwa mmepanga nini na yeye?
Afande, ndio nimekuambia baada ya kuniingiza kwa biashara niambie nitafute msaidizi wangu ule mwenye tunaweza saidiana na yeye. Na mimi kabla ya kuingia kwa biashara nilikuwanga na rafiki yangu alikuwa ananiambia yeye anakuanga askari, lakini sikuwa sure, sijaikuwa sure kama ni askari, but ananiambia yeye hufanya kazi kwa serikali. Ndio maana nikamuita, nikamueleza, nikamwambia kuna bizi tuko nayo, akuje tupige. Akaniuliza kama kuna pesa, mimi sina shida, najua pesa ndio kila kitu. Mwambie usikuwa na wasiwasi, pesa ziko. Unaona? Nikaenda kwa madamu nikamshow, akaniambia kila kitu iko sawa, kama amekubali. Ndio maana hiyo siku hata ukitupata pale ndio kwa tunamlipa kwa kazi yenye anafanya.
Kwa hivyo ulikuwa unajua ni askari?
Ndio afande.
Na hapa kwenye tumekuja, sababu tulikuwa tunakuja kwake na yuko. Kwani si kwake juu amesema si kwake. Wewe unajua kwake?
Afande,
Ama alikuwa anatudanganya?
sana sana si tujaipatana place moja. Napatananga place tofauti tofauti. Unaona? So sometimes wao wanakuja, lakini hapa tukipatananga hapa sana sana kuanga na manzi fulani hivi. Sasa sijui kama ni manzi yake ama hapa.
Na
Kwa hivyo hapa si kwake.
Sidhani kama ni kwake.
huwa mnapatana na yeye wakati uko na watoto ama wakati hauna watoto, ama mnapatana na yeye kila saa?
Hapana afande, yeye kenye nilimwambia tu anisaidie. Ile wakati tunaenda kusafirisha watoto, anaangalia kusikuwe na any security ya ama kuna wale afisa wowote ya kwa anasafisha ama tunampigia simu namwambia tunapita mahali fulani. Sasa anakuwa in charge pale. Yeye ndo anatusaidia kupita.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa anawasaidia kila wakati mkipita anampita na yeye.
Ndio afande. Alafu sisi tunakuja tunamalizana naye. Ndio.
Na walikuwa wanakuja wawili ama yeye tu peke yake?
Alikuwa Peke yake kwa sana sana tulikuwa tunapiga biashara naye peke yake, lakini kuna venye aliniguzia akaniambia kuna mwingine wao wanapiga na yeye, lakini sikufuatilia juu mimi nilikuwa na deal na yeye sana sana.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia kama kuna mwingine haina shida, pesa ziko, bora biashara ziende venye tunataka.
Mm. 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 Mm.
Ndio afande.
Afande, huyu jamaa bana, wamemaliza
Mm.
Afande, hapana afande, ni ukweli tunasema afande, sivyo afande?
watoto wengi. Nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu sana.
Afande ndio maana, afande ndio maana nilisema afande ndio maana
Afande, huyu jamaa si unajua kazi yangu ni gani? Si uniachilie tu kijana nimalizie.
Wachana naye tu afande. Wacha kwanza wacha nishughulike naye kwanza.
hapana afande, hapana, hapana afande, hapana afande, ndio maana
Huyu jamaa mimi nataka kumalizia.
Ngoja kidogo.
Mmekuwa
hapana afande,
Kuja.
mkimuua
Wachana naye.
hapana afande, ndio maana niliomba tu, ndio maana niliomba tu afande, afande niliomba tu nikisema ukweli mtaniachilia afande, ndio maana niliomba tu ukweli, niliomba tu ukweli, mkini nikiwaambia ukweli mtaniacha, si uliniahidi hapo hivyo afande, naomba tu tafadhali, msiniweke ndani afande, msiniweke ndani afande, naomba tu afande, nawaomba.
Wachana naye kwanza. Kuja hivi. Kaa hapa. Kaa hapa na utoroke utashangaa. Afande. Hebu kidogo. Sasa
Yes, sir.
sijui, ngoja kidogo. Huyu jamaa sasa unaona haishi hapa, si ndio?
Yes, sir.
Na nilikuwa nataka nijue vizuri sababu ananiambia anitumie location. Nimejaribu kumwambia kama anaweza kubali tupatane kwa hoteli, anakataa. Unaona? Na huyu jamaa venye naona ni kama kuna ukweli anaongea, lakini sasa unajua bado ni mkora. So hatutajua venye kuko. Sio kitu nataka tusi nini, wacha kwanza tumhoji tuelewe, unaona? Asifike mahali aingie na kiburi aanze kufanya vitu alafu akatae kutuonyesha venye tunataka.
Afande, mimi ninashangaa sana mpaka afande mwenye amekuwa kwa hii kikosi kwa muda mrefu na akifanya huu uchunguzi, kumbe pia hata yeye ameshirikiana na uhalifu.
Mm. Mm. Unajua hawa maafande saa zingine wanakuanga hii nini nini wanakuanga na hiyo tabia. So ni vizuri tu tutajua venye tutafanya. Kwanza wacha tumuhoji tuone tumpate. Sababu mimi ilibidi nifikishie kwa mkubwa wake, OCS wake, nilibidi nimwambie ukweli. Nasikia hata sasa kwa simu ananiambia kuna barua ameandikiwa.
Yeah.
So nataka niende nimuone.
Yeah.
Juu lazima tujue, sababu si vizuri tuanze kufanya kazi na watu wenye nini.
Yeah.
Tuanze kufanya kazi na watu wenye ni wasaliti. Sababu unajua ni vibaya sana tuwe tunafanya hivi na kumbe kuna watu, alafu akianza kusema usanda. Kujua kama ananiambia ukweli ama ana nini, kwa sababu kama amesema lakini ni kama hayuko, kwa sababu nimemwambia akasema amesema hayuko, akaniambia ni anitumie pin location, akasema ati hapa si kwake.
Yeye mwenyewe amesema aje? Hayuko. Yeah.
Venye nasikia amesema ati hapa kuna kwako manzi yake, na vile vile huyu kijana ameniambia hapo anakuja kuona demu. Kwa hivyo kijana inaonekana wanaongeanga sana.
Kuna ile communication wana.
Question juu hata paka anajua hapa ndio kuna kuanga kwenye manzi.
Okay.
Sasa huyu kijana anaelewa vizuri. That's why umeona nikaona usimpige kwanza, tumtumie kujua.
Yeah.
Najua sasa tutajua mambo mengi kumuhusu tukifika.
Na huyu kijana yeye mwenyewe hawezi tupeleka.
Sasa anajua, na kama anajua ndio maana kwa nakwambia usimpige, ni kama anajua penye yako. Sababu unasikia akisema hapa si kwake, anajua mahali penye yeye anafanya anakaa.
Yeah. Wow.
Lakini officer mwenyewe ameniambia atanitumia pin, lakini kwa nataka kama angekuja kwa hoteli, so kama anakataa itabidi tuende kama kwake venye anasema. Unaona?
So tumpate kwake ama tungoje kwanza pin location.
Itabidi Sawa, acha niulize.
Yeah.
Nimwambie enda kwanza ona huyo jamaa asije akatoka hapo ndani.
Okay. Okay.
Unajua sasa juu alisema nisimfunge pingu anaumia, na akasema atakubali cooperate, ndio maana si.
Yeah. Hii jamaa sijui kwa nini mnakataa kufunga hii pingu.
Amekataa, alisema nini? Niliona tu nimuelewa, je, alisema tu atatoka. Hello officer.
Yes.
Bado sijaona hiyo pin location.
Afande, si mliniahidi tu mkiniambia nikisema kweli
Eh.
Wewe kwanza uko na maneno.
mtaniachilia afande.
Ujaribu, unajua niko na kazi mingi sasa, unaona tena ukiniweka itakuwa shida kidogo.
Unanyonga
Hapana afande, hapana, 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 afande, hapana, hapana.
Unajua unasikia uchungu sana wewe.
Sawa, wewe fanya.
Ndio afande.
Kwanza unafaa kuongea ukiwa na pingu.
So officer, bado hajatuma.
Yeah, twende. Yeah.
Acha tuone kama anatuma.
Unaenda aje ofisa?
Nangojea hiyo pin location huyo ameniambia.
Mm.
Tuone kama anatuma tuende mpaka penye yako. Juu nilikuwa nimemwambia kwa kuja tukutana kwa hoteli, ni kama ameogopa.
Mm. Hapa amesema mm.
Hapa venye nimepata statement yake na ya huyu zinakaa the same.
Mm.
Juu yeye amesema hapa kuna ako tu na mtu wake anakuja kuona hapa.
Mm.
I think ni mrembo wake. Vile vile huyu kijana ameniambia ati anakuja kuona mrembo. Kwa hivyo kijana inakaa wanajuana sana.
Yeah, mnapatananga wapi na huyo?
Sababu kama anajua mambo ya ofisa anakujanga hapa msichana, naona ni kitu wanajuana.
Oh.
Oh. Ni kujuana wanajuana sana.
Na mlikuwa mmepangaje na huyo ofisa?
Hmm?
Mlikuwa mmepangaje mambo yote?
Sasa hiyo si yako nani? Hiyo si ya wewe. Sasa nitakwambia tulikuwa ndio nakwambia hiyo si hiyo ya kupanga mtu anafaa kujua ni ofisa. Yeye hatuwezi kuelezea. Wewe ni kazi yako unafanya media tu.
Sasa Samaritan, fanya kazi yako.
Mambo ya ofisi ya nini ya kazi wewe achana na hiyo.
Cha kuingilia kazi ya serikali bana.
Wewe sasa umejiletea mambo yote hii.
Habari zenyu? Nyinyi ni wanafunzi? Nyinyi ni wanafunzi? Hawa mnaishi huko? Hawa mjaenda shule leo? Ha? Na mnaenda wapi?
Wananisindikiza kwetu.
Kwa?
Wananisindikiza kwetu.
Walikuwa wamekuja kwenyu?
Nilikuwa nimeenda kwao.
Kwa?
Kwao.
Walikuwa wanaenda kwao. Na hamkwenda shule kwa nini? Hamkwenda shule juu ya?
Tulienda.
Alafu?
Kafika school fees, tukaambiwa watu warudi nyumbani mpaka wazazi wa
Mko seko ama mko primo?
primary.
Eh?
Secondary.
Oh. Sawa. Kwa hivyo unasindikiza huko kwao?
Unasema uko primary ama uko secondary?
Unasindikiza yeye kwao?
Secondary.
Wewe uko secondary? Na huyo ako primary?
Secondary.
Wewe uko form?
Form 2.
Na huyo?
Yeah, hadi mimi form 2.
2. Oh. Sawa, endeni basi. Okay.
Afande bado?
Ngoja kidogo bado. Najua sitaki kutoka kama hakujatuma pin location.
Ah.
So unajua lazima niifuate kutoka hapa.
Yeah.
Sababu huwezi toka kama hujajua ni wapi.
Okay.
Ndio naomba tu msikubali mshikwe afande.
Na umeomba sana, umeomba sana wewe. Unaomba nini wewe? Sio. Stupid. Shinda hapo ukiongeongea maneno mingi yenye itusaidii.
Okay, ametuma.
Hapana afande.
Ametuma.
Ametuma?
Ndio hiyo imeingia. So acha niweke location. Sasa hata hayuko mbali sana, so sitaki tusumbuane na wewe, tuanze kuniuliza kwa gari ni wapi wapi.
Usiniulize.
Sawa. Simuona venye tunaenda. So hakuna venye, unaona point penye tunaenda, simekuandikia jina.
Yeah.
So sitaki uniulize kwa barabara ni wapi, ofisa nini nini, hizo mambo sitaki.
Lakini lazima ama ungenitumia pin nifuate ama niangalie njia inasema straight 300 meters.
Naona ndio hii. Sinaona mahali naenda.
300 meters left. Sawa, twende.
Sawa, umeona. So tusikuwe na mambo mengi tunazungumza. Na huyo ofisa ni mara ngapi amekuwa akikuja kwa hiyo shughuli? Yaani tuseme mmekuwa mkimiti na yeye wakati gani, mara ngapi, kama ngapi hivi?
Okay.
Vile tulimuona hiyo siku, ni mara ngapi amekuwa akikuja? Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza ama amekuwa akikuja kila wakati?
Hapana afande, vile nilikueleza kila wakati ambao tunasafirisha watoto lazima nimpigie simu, nimwambie tunapita mahali fulani, aende pale atuhakikishe kila kitu iko sawa, napita.
Na afande, unakumbuka ile siku wakati ulikuwa unaenda ile mission mlikuwa mmeenda ukisindikiza mkubwa Nakuru?
Yes, hapana. Na.
Ndio maana wakati huo alikuwa tumeenda kwa hiyo nini kuonana na huyo OCS. Nakumbuka wakati tulikuwa tunauliziwa kama tutapewa askari wangapi.
Ya, nakumbuka. Ya.
Siliona yeye alikuwa akisema sana hana kazi ya kufanya, ati kwa sahi apewe hiyo mission.
Kwa hivyo alikuwa anajua chenye anafanya.
Kwa hivyo sasa ni kama alikuwa anajua kitu, juu alikuwa na haraka sana ya kutaka kuuliza. Juu wengine walikuwa wanaulizwa wanakataa, wanaulizwa wanakataa.
Ama alikuwa anajaribu kufichilia hii maneno isi.
Sasa najua ndio vizuri tunajua.
Ya.
Lakini uzuri ofisi nani OCS wake Ako na hiyo habari sasa atajua vile watadili na yeye. Mimi kitu tu sitaki ni kufanya na mtu mjanja mwenye anaweza kuwa msaliti kwa kazi hiyo. Hiyo ni ngumu.
Shakuwa msaliti kuuza watoto, hata yeye anashirikiana kumaliza watoto na hawa wajinga.
Hapana, afande, pole afande.
Nasikia tu kumaliza nyinyi.
Hapana, usinimalize afande.
Kumaliza nyinyi kasia. Nyinyi na unasumbua sana eh.
Mwambie nipande hivi.
Twende hivyo tu. Wachana tu na yeye. Na hatoki kwa barabara.
Habari zenyu?
Na nikuulize, hii Nairobi wewe ulikuja na kuna wazazi wako huku Nairobi ama wewe tu ndio unaishi peke yako huku?
Yeah. Afande, ni after kumaliza high school. Wazazi wako nyumbani.
Ulikuja aje huku Nairobi? Ulikuja kazi gani wakati ulikuwa unakuja huku?
Nilikuja kwa beshte yangu.
Eh.
So tulikuwa naishi na beshte yangu.
Mhm.
Venye tuliungana na Liz ndio nikaamua kujitoa kwa beshte yangu, but ila wakati kwa naenda kwa club kwa nikishamaliza
Mm. Mm. Na nini nyumba yako unaishi iko wapi saa hizi? Wewe unaishi upande gani kwenye unaishi? Nataka hiyo nyumba yako. Unaishi na nani kwa nyumba?
sai sina nyumba yenye naishi ndani.
Huwezi kuwa uko na nyumba wakati ulikuwa na Lize, uishi kwa Lize. Nilikuuliza ukasema huishi na Lize. Si uliniambia hivyo?
Ndio.
Wewe unaishi wapi kwako kwa nyumba?
Afande, nakaa na beshte yangu. Mi sina nyumba afande.
Afande, huyo tuende kwa nyumba yake huyo.
Yes, afande. Naweza kuwa ameficha vitu mingi sana kwake.
Hapana afande, mi sina kwangu.
Huyu lazima tutaenda na yeye kwako.
Sina kwangu afande.
Lazima tuende. So unasema unaishi na best yako?
Ndio afande.
Ndio nakwambia ile siku tunakamata siku na mahali unalalangu ukitoka ndio mnakutana na Liz.
Ndio afande.
Eh, hapo ndio nataka kujua sasa.
Lakini afande huyo anaendeleanga na masomo, yeye ndio anakuwa
Mambo ya masomo sijaongea yake, sinaongea na wewe mwenye unaishi kwa huyo mtu. Nataka hapo sasa.
Wewe unakaa na mwanafunzi na wewe ni mnyongaji.
Mm-hmm.
Eh?
afande, hata mimi ile tu pesa ndio ilifanya.
Asake mambo mengi, uniende unionyeshe mahali unaishi. Wewe nini unaongea na mimi? Tukimalizana na hii mambo mengine uende unionyeshe mahali unaishi. Hiyo ndio kitu nataka kujua. Sawa? Ni sawa?
Ndio afande.
Eh. Wewe ndio unionyeshe mahali unaishi.
Ama nifungue wewe, ama nifungue wewe uongee.
Hapana, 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 hapana.
Wewe kijana mdogo unajiweka kwa mambo ya ujambazi na ungali mdogo. Sasa unaona umeharibu maisha. Wewe sasa utaozea jela wewe.
Afande, uliniahidi utani.
Afande, sioni haja ya huyu jamaa kukaa kwa jela. Mimi nataka nimalize yeye.
Wewe utaozea kwa jela.
Mbona unataka hii watu?
Lakini afande, uliniahidi nikisema kweli utaniachilia.
Hii watu tunapeleka kwa jela alafu nakutana na yeye.
Hujasema ukweli bado. Wewe bado hujasema ukweli. Si unaongea mambo kirukaruka. Kuna ukweli umeniambia?
Huyu jamaa anamaliza.
Wewe bado hujaniambia ukweli wewe. Kuna ukweli gani umeniambia? Si wewe bado hujasema ukweli. Unameniambia ukweli wewe?
Hiyo ndio ukweli ambaye
Ukweli gani na bado nakwambia mambo na rukaruka? Si kwa station ulikataa wale wengine kuoja ukasema unaniambia ukweli. Ukweli yenyewe umeniambia. Sasa unaniambia ukweli, umesema ukweli gani?
Watu aina yako mimi sipelekangi kwa jela, mimi namaliza.
Hmm?
Na wewe ni mmoja, na lazima nimalize.
Love that you show me, I cannot take it for granted.